To my channel. And also press this bell icon.
Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba ukichelewa umeachwa. Treni hii ni kama ratiba ya mazishi, muda wa kuzika ukifika watu wanaondoka. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale wote ambao wanataka, wanatamani na wanataraji kuungana nasi kuelekea Morogoro, kufika hapa ni saa 11 asubuhi na kuondoka ni saa 12 asubuhi. Tutafika Morogoro majira ya saa 1:30. Ndivyo mkurugenzi, eh? Tukishafika Morogoro, kabla ya kuondoka kwanza hapa Dar es Salaam tutakuwa na shughuli kidogo fupi chini hapo kwa ajili ya kuamshaamsha na kuwaamsha Watanzania na kuwaambia Watanzania kwamba mnyama anakwenda kupanda treni kuelekea Morogoro. Mpaka sasa tumekodi behewa tatu kwa ajili ya wanasimba, na kwa mapenzi makubwa ya Simba Sports Club na mashabiki wake hakutakuwa na nauli kwa shabiki ambaye atakuja. Maana yake ni kwamba kwa hiyo kila shabiki wa Simba ambaye anahitaji kuandika historia hii ya kusafiri na SGR, historia ya kwenda Mikumi, historia ya kwenda kuzindua Simba Week Morogoro, basi afike hapa saa 11 asubuhi akiwa na jezi yake ya Simba Sports Club. Atapewa utaratibu, atakabidhiwa tiketi, ataelekezwa mabehewa maalum ya Simba Sports Club kwa ajili ya safari yetu. Mabehewa yetu matatu yatakuwa ni maalum kwa ajili ya wanasimba. Behewa namba 1 litaongozwa na King Faida. Maana yake ni kwamba ukiwa kwenye behewa hilo hauruhusiwi kukaa, ni kucheza kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Behewa namba 2 litakuwa ni behewa ambalo litaongozwa na Malaika Band. Huko itapigwa ngoma kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka tunafika Morogoro. Ukikaa tunakunyanyua kwenye siti mpaka safari iwe mpaka mwanzo. Behewa namba 3 litakuwa na wale watu ambao hawataki shida, yaani wametulia kama wanasikiliza misa. Wao hawasikilizi ngoma, hawafanyi chochote, wanakuwa wametulia, wanaendelea na safari. Hilo ni behewa namba 3. Lakini uhitaji umekuwa ni mkubwa sana. Kabla hatujatangaza rasmi, tayari watu walishaanza kupata fununu na watu wengi wameonesha uhitaji wa hali ya juu mno, na kwa mantiki hiyo tunalazimika kuongeza behewa jingine la 4, tuwe na mabehewa 4 ili tuweze kwenda wanasimba wengi. Na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Vodacom, ametudhamini hapo, na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Mbet, mdhamini wetu mkuu, na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Pilsner, kinywaji maalum cha Simba Sports Club, na tunafanya haya kwa sababu tumewezeshwa na TBL, tumeweka hela ya maana. Kwa hiyo hatushindwi kuwasafirisha wanasimba. Na tukifika Morogoro, lazima ajiandae, Pilsner yuko pale, utakuja.
Simba wengi wanatamani kwenda Morogoro, lakini ukweli ni kwamba hawezi kusafiri wana Simba wote. Kwa hiyo atakayepata nafasi sawa, atakayekosa nafasi sawa, lakini ukikosa nafasi ya kulipiwa na Simba Sports ni ruksa kujikatia tiketi yako, ni shilingi 13,000 kwenda, 13,000 kurudi, shilingi 26,000. Twende tukafurahie pamoja Morogoro. Na ikitokea umekosa nafasi ya tiketi kutoka Simba Sports Club, usikasirike. Hata uji wa msibani sio watu wote huwa wanapewa vikombe, kuna wengine wanakosaga. Kwa hiyo ukipata tiketi sawa, shukuru Mungu. Ukikosa shukuru Mungu, rudi nyumbani. Usianze nimeamka, nimedamka. Nyumbani kasubiri matukio mengine, kuna matukio mengi kabisa. Au la, jilipie, twende tukafurahie pamoja. Wela. Tukifika Morogoro stesheni tutakuta wanasimba wenzetu wamekuja kutupokea kutoka Morogoro. Tuwapongeze na kuwashukuru matawi ya Simba Morogoro, yamefanya kazi kubwa ya kuandaa jambo hili. Kwa tukifika Morogoro kutakuwa kuna magari ya kutosha yapatao 1,000 kwa maana ya pesa. Tutakuwa na magari binafsi ya wanasimba ambao wataunga msafara, lakini vile vile tutakuwa na bodaboda kama zote kwa ajili ya kuongoza na kufanya msafara. Tunataka kwenda kuzamisha Morogoro, tunataka kwenda kutangaza Morogoro, tunataka kufanya balaa kubwa pale Morogoro. Na nyinyi mnatujua sisi sio watu wa kufanya vitu vidogo vidogo. Tukiamua kufanya jambo Simba Sports, tunafanya jambo kwa ukubwa wake, kwa sababu ya ukubwa wa klabu yetu, lakini kumpa thamani mdhamini ambaye amewekeza fedha kwenye safari hii. Kwa hiyo tutakuwa na maandamano ya mabasi mengi, na nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wakazi wa Morogoro, tarehe 24 anayekwenda kazini aende mapema, kwa sababu kuanzia majira ya saa 1:30 mpaka majira ya saa 4 saa 5 mji mzima, barabara nzima zitakuwa zimefungwa, mnyama anapita mitaani kufanya hamasa zake. Tukifika Masika, watu wote ambao tupo kwenye magari tutashuka. Masika ni pale roundabout ya kuingia mjini. Watu wote tutashuka kwenye magari yetu na tutaanza kutembea kwa miguu kuelekea eneo la tukio, na tukio letu litafanyika mjini katikati, stendi ya zamani. Tumeamua kufanya mjini katikati ili Morogoro nzima ione kile ambacho wanasimba tunakifanya. Mtu anayetoka Kilakala akipita pale katikati mjini anaona mnyama anafanya jambo lake. Mtu anayetoka Sabasaba akipita pale mnyama. Asanteni sana kwa kuja ndugu waandishi wa habari. Kama ambavyo tayari mengi makubwa na mazuri yameshazungumzwa kuhusiana na jambo letu hili ambalo lina muunganiko wa mataasisi na mashirika kadhaa. Lengo letu ni kuongeza ufanisi, kuweka utofauti na kuongeza ubora katika jambo letu ambalo tunakusudia kulifanya. Tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024 Ndio itakuwa siku ya tamasha la Simba, kwa maana ya Simba Day. Na tamasha hili kila mmoja anafahamu ndio tamasha kubwa la mpira wa miguu linalohusu klabu moja barani Afrika. Afrika nzima hakuna klabu yeyote yenye tamasha kubwa mithili ya tamasha la Simba. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajivunia sisi kama Simba, kwa sababu kufika kwake hapa umepitia michakato mingi na hatimaye leo hii limekuwa ni tamasha kubwa, limekuwa ni tamasha bora, limekuwa ni tamasha maarufu. Na tamasha hili kwa ukubwa wake linaingia katika maajabu 7 ya dunia. Aidha yawe 8 ya dunia au moja liondoke liingie Simba Day kutimiza maajabu 7 ya dunia kutokana na ukubwa wake, kutokana na ubora wake, kutokana na utofauti wake. Lakini hii tamasha la Simba Day linaingia katika urithi wa dunia. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeanzishwa, vinaendelea na vitaendelea kukua. Maana yake ni kwamba watakaokuja miaka mingi baadaye wataikuta Simba Day, maana yake watarithi, na inaingia moja kwa moja kwenye urithi wa dunia. Lakini kwa ubora wa tamasha hili na ukubwa wa tamasha hili, linapaswa kuingizwa kwenye kitabu cha Guinness Book of History, kwa sababu hakuna tamasha lolote duniani la ngazi ya klabu ambalo lina ukubwa na ubora kama tamasha la Simba Day. Kwa hiyo ni tamasha ambalo linahitaji kupata sifa zote nzuri na sifa zote kubwa. Kuelekea katika siku hii ya Simba Day, kawaida yetu tumekuwa na wiki ya Simba, na tunapoelekea tutakuwa na msimu wa Simba, kwa sababu matukio yamekuwa mengi ambayo yanapelekea hata wiki ya Simba yenyewe inakuwa ndogo. Maana yake ni kwamba sasa tunakoelekea huko tutakuwa na msimu wa Simba ambao unaweza ukachukua siku 30 ama wiki ikachukua siku 14, ili mradi tuweze kupata siku nyingi za kufanya matukio ya Simba Sports Club. Katika wiki ya Simba safari hii, kama ambavyo ameeleza mtendaji mkuu ya kwamba tunakwenda kufanya uzinduzi mjini Morogoro, kwa maana Morogoro mjini, na baada hapo tutakwenda kwenye hifadhi ya mbuga za wanyama ya Mikumi. Hapa ziko dhana mbili. Ya kwanza ni hamasa, ambayo hiyo ni yetu sisi Simba Sports Club kwa ajili ya kutengeneza mvuto kuelekea kwenye tamasha letu. Lakini ya pili ni kuunga mkono juhudi za serikali za kutangaza utalii wa ndani. Na utalii wa ndani tunaotangaza hapa, hatuwahamasishi tu watu kutoka mataifa na mabara mengine kuja kwenye utalii. Tunafanya hivi kuwahamasisha Watanzania wenyewe kwenda kufanya utalii. Kwa wingi wa Watanzania tunaoishi Tanzania, kila mmoja akijiwekea utaratibu wa kutembelea hifadhi za taifa, manake ni kwamba Tanzania itajiingizia mapato mengi kwa kutumia sisi wenyewe kufanya utalii wa ndani. Ndiyo maana tukasema safari hii uzinduzi wa wiki ya Simba, twende Mikumi, twende tukawaambie Watanzania ya kwamba kuna hifadhi na ni karibu, panafikika na kiingilio chake ni rahisi mno, ni shilingi 5,900 kwa Mtanzania. Hakuna Mtanzania ambaye anakosa fedha hiyo. Sasa kuna wengine wakisikia utalii wanajuaga ni mamilioni ya fedha, kumbe ni hela dusko dusko. Sasa wanapataje hiyo taarifa? Ni lazima Simba Sports Club tuingie miguu miwili kuhamasisha hili jambo ili utalii uweze kukua. Lakini aspect nyingine ni kutangaza bidhaa mpya ambayo imeingia Tanzania. Hapa naizungumzia treni ya umeme Joshua Mutale ama SGR. Kwa nini Simba Sports Club tumeamua kwenda Morogoro kwa kutumia SGR? Kwanza ni bidhaa mpya ambayo haina muda mrefu tangu imeanza, na bidhaa mpya lazima ipigiwe kelele. Na mpiga kelele ni nani? Ni sisi Simba Sports Club ambao ndio wenye hii nchi ya Tanzania. Lakini kama haitoshi, huu ni mradi mkubwa mno serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamewekeza. Sasa ni muhimu sisi tukabeba jukumu hilo na ubalozi huo wa kuwaambia Watanzania kuhusiana na mambo makubwa ambayo yamefanyika katika mradi huu. Ni mradi mkubwa mno, ni mradi wa kipekee mno, ni mradi mzuri mno. Fedha nyingi zimeanguka hapa kuhakikisha kwamba mradi huu unasimama sawa sawa. Kuna mwingine anaweza akafikiria ni jambo la kawaida tu, lakini nikuhakikishieni tu ya kwamba mradi huu wa SGR ni moja kati ya miradi mikubwa vibaya mno, na sisi kama Simba Sports Club ni lazima tupige kelele kuwaambia Watanzania kwamba wasichukulie poa poa, ni jambo kubwa limefanyika na ni lazima tuipongeze serikali yetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuhakikisha kwamba mradi huu unasimama. Na kwa kipekee kabisa nikupongeze mkurugenzi Kadogosa. Tangu mradi huu unaanza, yeye akiwa mkurugenzi, mpaka hii leo mradi unasimama, yeye akiwa mkurugenzi. Maana yake ni kwamba nchi ilimwamini na ikamwamini mpaka amesimamia mradi mkubwa kama huu mpaka umekamilika hii leo. Tangu mimi nikiwa mwandishi mkuu nchini Tanzania hapa, Kadogosa alikuwa mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania. Wakati mradi kipindi hicho bado upo kwenye imagination, hakuna mtu anadhani ama anafikiria kwamba Tanzania itakuja kuwa na reli na treni ya umeme. Jambo limekwenda chini ya Kadogosa na jambo limesimama chini ya Kadogosa. Kusema kweli, anastahili pongezi kubwa, anastahili sifa kubwa, anastahili heshima kubwa mno kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ameifanya. Na nyewe mnajua nafasi zao hizi ni leo wa kesho wa, lakini kwa kipindi chote hicho Kadogosa amebaki kwenye nafasi hiyo mpaka hii leo Watanzania wanasafiri kwa dakika 90 Dar es Salaam Morogoro. Tusemeni hongera sana Kadogosa. Ndugu zanguni, tarehe 24 Simba Sports Club tunaitumia treni ya SGR kuelekea Morogoro kwenda kufanya uzinduzi, na sisi ndio inakuwa timu ya kwanza kufanya jambo hilo kwa ukubwa wake. Unaweza ukafanya, lakini kufanya kwa ukubwa wake ni sisi Simba Sports Club ndio tumefanya kwa ukubwa huo, na tunafanya kwa ukubwa kwa sababu huu ni mradi mkubwa. Kwa hiyo lazima vitu vikubwa viwili viende sambamba. Mradi mkubwa kama huu fanya jambo la kitoto. Kwa hiyo Simba Sports Club tunalifanya jambo hili kwa ukubwa wake kuhakikisha kwamba dunia nzima inatambua kwamba Simba imesafiri na SGR, lakini dunia vile vile inatambua ya kwamba Tanzania kuna treni za umeme. Ile treni ambayo tulikuwa tukiiona Ulaya ipo Tanzania hivi sasa. Tutaelekea stesheni Kihonda na kurejea Dar es Salaam. Kwa ujumla ni kwamba tukio la Morogoro linakuwa limemalizikia hapo. Hiyo itakuwa ni tarehe 24. Kwa hiyo wanahamasa wote tunakwenda na kurudi siku hiyo hiyo, lakini kama utataka kulala Morogoro unaruhusiwa kulala, Lakini usitusingizie Simba tumekulaza Morogoro.
Unatoa siri.
Kuna wengine wana mipango yao wanaipitishia humo humo. Tupo kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba, kumbe wenzako tumerudi. Sasa wewe kama unalala sema tu unalala Morogoro, una mipango yako. Sisi tunarudi siku hiyo hiyo kwa sababu SGR ipo hapo Morogoro kuturejesha Dar es Salaam. Around saa 3 tuko mjini hapo mpaka saa 4 saa 5 kila mtu ameshaingia kwao, tumemaliza uzinduzi wa wiki ya Simba. Hiyo ni tarehe 24. Tarehe 25 itakuwa ni mapumziko, maana kashikashi ya Morogoro ni nzito kidogo. Tarehe 26 itakuwa ni siku ya draw. Safari hii katika wiki yetu ya Simba tuna Shabiki Day, tuna siku maalum ambapo tunayakutanisha pamoja matawi ya Simba nchi nzima na kucheza shindano maalum. Ni Simba Week Bonanza, ambapo matawi yote ya Dar es Salaam na matawi yote ya nchi nzima yatakuja kushiriki katika mechi mbalimbali. Bonanza letu litafanyika katika uwanja wa Mwembe Yanga hapo Temeke kuanzia asubuhi mpaka jioni. Katika tamasha hilo kutakuwa na nyama choma, kutakuwa na vinywaji, kutakuwa na michezo ya kinadada na kutakuwa na mechi za matawi mbalimbali. Hivyo basi, tawi lolote ambalo linahitaji kushiriki kwa kuleta timu wajiandikishe, tatoa utaratibu maalum, wajiandikishe kwa ajili ya kushiriki katika tamasha hili ama katika bonanza hili, na zitakuwa ni mechi za watu 7-7. Na nichukue nafasi hii kusema kwamba kila tawi lilete wanachama ama mashabiki wake. Usichukue watu kutoka sehemu nyingine. Tunataka matawi kwa matawi yacheze ili kutengeneza umoja, ili kutengeneza mshikamano na upendo na kufahamiana wana Simba. Kwa hiyo tunataka kuona kamati ya roho mbaya wanakuja kamati ya roho mbaya wenyewe, mpira pesa wanakuja mpira pesa wenyewe, SDF wanakuja SDF wenyewe, Terminal wanakuja Terminal wenyewe. Msilete majeshi, njoeni tucheze wenyewe, kwa sababu lengo sio ubingwa, lengo ni sisi kufurahi na lengo ni kutengeneza umoja na mshikamano. Asa bonanza litakuwa tarehe 27. Siku moja kabla ya bonanza, tarehe 26 tutakuwa na draw maalum. Sisi mambo yetu tunayafanya kitaalam sana. Kwa hiyo kutakuwa na draw maalum kwa ajili ya kupanga makundi, nani anacheza na nani. Draw na yenyewe ni shughuli vile vile tutaifanya tarehe 26 katika tawi la Shibam Magomeni Mikumi. Kwa nini nakwenda kufanya Shibam? Tawi la Shibam niwaambie ni katika matawi makongwe no ya Simba Sports Club, ni katika matawi anzilishi ya Simba Sports Club, na safari hii kwa upekee kabisa tumeamua kulipa thamani tawi hili kwa kwenda kulitembelea na kwenda kufanya shughuli ya draw katika tawi lao pale Magomeni. Kwa hiyo tarehe 26 baada ya swala ya Ijumaa saa 8 ule ushibe, nenda kwa Fetete kale biriani. Baada ya kula biriani uje umeshiba, hakuna chakula hapo, uje umeshiba. Baada ya hapo tunakwenda kufanya draw ya kupanga makundi, nani anacheza na nani, tarehe 26. Tarehe 27 ndiyo draw yetu, ndiyo bonanza letu Mwembe Yanga. Tarehe 28 ni funga kazi Mbagala, tunakwenda kufanya balaa kubwa. Huwezi kufanya wiki ya Simba bila kwenda Mbagala, kile ni kitovu chetu wana Simba. Kwa hiyo ni lazima tufike hapo kwenda kuonana na wana Mbagala. Kwa tarehe 28 tunakwenda kufanya balaa kubwa Mbagala, kwenda kuiamsha Mbagala.
Na katika mfululizo wa matukio ya wiki ya Simba, jambo la msingi na muhimu ndani ya wiki hii tunafanya vitu viwili. Kwanza ni burudani kwa maana ya kufurahia Simba yetu, lakini la pili ni kurudisha kwa jamii kwa maana CSR. Kila mwana Simba, kila tawi, kila grupu la Simba lihakikishe ndani ya wiki hii ya Simba wanajikusanya pamoja, wanakwenda kutoa misaada, aidha kwa watoto yatima, kwa wazee, kwa wajane, mahospitalini, popote mnapoweza kufanya, nendeni mkatoe misaada. Tunafanya hivi kwa ajili ya kurejesha kwa jamii, lakini kutafuta baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa yako matawi ambayo tayari yameshaanza mchakato huo, yapo magrupu ambayo tayari yameshaanza mchakato huo, na wale ambao hawajaanza, natoa agizo, wala sio ombi, natoa agizo, kila tawi, kila grupu, kila kikundi wahakikishe wanajichangisha, wanakwenda kutoa msaada kwa watu wenye uhitaji maalum. Mkishindwa sana, labda hali zenu ni ngumu kweli kweli, nendeni mkafanye usafi hospitali, mkafanye usafi stendi, chochote mnachoweza kufanya kwa maslahi ya jamii inayokuzunguka. Lakini kwenye kutanua wigo zaidi, kwenye kurudisha kwa jamii, tumetenga siku moja maalum kwa makampuni, mataasisi, mashirika, na hili na kuomba mkurugenzi Kadogosa hapa TRC ukiongozwa na wewe mwenyewe ambaye ni shabiki wa Simba, wakusanye vijana wako mwende mkatoe msaada kwenye eneo lote ambalo mtaona lina uhitaji, na mashirika mengine yoyote ya serikali, ya watu binafsi, makampuni wanapaswa kufanya hivi. Taasisi, shirika, kampuni ambayo itajikusanya na ikaandaa siku ya kwenda kutoa msaada wao, wanijulishe niende nikaungane nao kwa ajili ya kuwapa support. Hii ni muhimu mno na tusiiache hata kidogo. Lakini tukio kubwa ndani ya wiki ya Simba ni kuchangia damu. Kwa hiyo wale wote ambao watajikusanya wajikusanye, waende wakachangie damu katika hospitali iliyo karibu nao. Damu ni muhimu mno. Kwa hiyo kila mwana Simba ahakikisha kwamba anachangia damu ndani ya wiki hii ya Simba. Kwa ndugu zanguni wanahabari na wanasimba, hiyo ndiyo ratiba ya hamasa ndani ya wiki ya Simba. Viingilio maridadi, viingilio mzunguko ni shilingi 5,000. Orange au machungwa ni shilingi 10,000. VIPC ni shilingi 20,000. VIPB ni shilingi 30,000. VIPA ni shilingi 40,000. Na platinum ni shilingi 200,000. Tiketi zinaanza kuuzwa rasmi kuanzia hii leo. Na hapa naomba niongee kwa msisitizo mkubwa. Msimu uliopita tulimaliza kuuza tiketi siku mbili kabla ya tukio. Msimu huu tunataka kumaliza kuuza tiketi siku 5 kabla ya tukio. Leo ni tarehe 22. Maana yake hadi kufika tarehe 30 tiketi ziwe zimemalizika. Na niwakumbushe wanasimba, wale wote wenye dhamira, wenye nia na mpango wa kuja Simba Day, wahakikishe wananunua tiketi zao mapema. Mahitaji ni makubwa mno, hamasa ni kubwa mno, Shauku ya wanasimba ni kubwa mno. Kila mwanasimba anataka kuja kwenye Simba Day ya mwaka huu. Sasa basi, wale wazee wa kusubiri subiri dakika za mwisho, mwaka huu wataula wachuya, tiketi zitaisha mapema vibaya mno. Anayetaka kwenda kwenye Simba Day, narudia tena, anunue tiketi yake mapema. Juzi nilikwenda Bagamoyo, nikakuta kuna tawi la Mwembe Samaki, wakanambia wameshajaza kosta tatu. Nikaenda tawi la Lugoba, wakanambia na wenyewe wana kosta tatu. Nikaenda tawi la Mboga, wakanambia wana kosta moja, wanatafuta kosta ya pili. Nikaenda Wekundu wa Chalinze, wakanambia wana kosta tano. Sasa hao ni watu wa hapa Pwani. Je, watu wa mikoa mingine na watu wa hapa Dar es Salaam, hamasa ni kubwa mno. Na kumbuka ya kwamba sasa hivi usafiri ni rahisi vibaya mno. Manake ni kwamba tunategemea watu kutoka Dodoma ambao watakuja na SGR watakuwa wengi sana. Watu kutoka Morogoro badala ya kukodi magari yao, safari hii wanakuja na SGR, manake wataongezeka vibaya vibaya. Ndugu yangu, wewe ambao uko mkoani, safari hii usisubiri kuja kununua tiketi Dar es Salaam, utahangaika bure. Utakuja Dar, utaishia nje ya uwanja. Wale wa mikoani, tiketi nunueni huko huko mikoani. Kila mkoa, kila wilaya ina ofisi ya TTCL pamoja na M-Pesa. Tiketi zinapatikana huko. Nunua tiketi yako, subiri siku ya tukio. Kwa wale ambao wanahitaji tiketi ya Platinum, weka oda yako sasa na lipia sasa. Hii Platinum hivi sasa ni saa 6. Uhakika ni kwamba hadi kufika saa 10 Platinum itakuwa imeshamalizika. Anayetaka Platinum kwa shilingi 200,000 aweke oda yake hivi sasa. Namba ya simu ni 0742 771 311. Tiketi hizi za Platinum nina uhakika hazifiki kesho asubuhi. Anayehitaji anunue sasa kujiwekea nafasi yake ya kwenda kwenye Simba Day. Tiketi zinaanza kuuzwa hii leo kwenye mitandao ya simu pamoja na vituo mbalimbali. Lakini kwa wale ambao wanatumia kwa huduma ya M-Pesa, tiketi yako ya Simba Day inapatikana huko kwa njia rahisi kweli kweli. Kwa ndugu zanguni, kwenye kumalizia, natumai sijaacha kitu. Sio nimesahau jambo?
Hujasahau.
Niko sawa sawa eh?
Umesahau tu kwamba hii ni SGR ya ubwela bwela.
SGR ya Ubwela, ya Ubaya Ubwela na Mikumi ya Ubaya Ubwela na TTB ya Ubaya Ubwela. Mwaka huu ni Ubaya Ubwela. Najua mna shauku niwaeleze kuhusiana na kikosi chetu pale Misri. Hayo yote tutayaeleza Morogoro 24 ya mwezi huu wa 7 kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe tena ama nimrejeshe tena mhifadhi mkuu wa hifadhi ya Mikumi aje kutuambia ya kwamba hifadhi ni Mikumi inatimiza ama inafikisha miaka 60. Tumelingana umri.
Asante sana ndugu waandishi.